Ya sisi kukaa kujiuliza hili swali, vipi tutajiokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu Muislamu ni mtu ambaye akiambiwa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipa uzito wake, anaipa taadhimi ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaitukuza ile amri. Sasa hii ni amri kiasi gani tuitekeleza? Leo ukirudi nyumbani sasa hivi utauliza watu wameswali alfajiri au utauliza chai? Kila mmoja ajiulize nafsi yake. Ukiuliza, ukirudi nyumbani tu utauliza, jamaa, umeamka kusali alfajiri? Au ulipoamka wewe uliwaamsha na wao? Wewe umekuja msikitini kweli kutekeleza swala? Naam, alhamdulillah. Lakini kule nyumbani je? Ukirudi nyumbani swali lako litakuwa juu ya nini? Bwana, mimi nina haraka, nitakwenda kazini bwana. Leo na mkutano mapema. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu umemuuliza yule ambaye yuko chini yako wewe? Haya ndio masuala ambayo yataka tujiulize nafsi zetu, kisha tuangalie ni hatua gani sisi tunataka, ni fikra gani twazijenga katika yale maisha ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Ni adabu gani tunawafundisha wale watoto wetu katika maisha yao, twawajengea mustakbali gani wa kwenda kupambana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni jukumu tumepewa sisi ile qawama, arrijalu qawamun, sio qawamuna tu ya kimambo ya kimaisha ya kidunia tu peke yake, bal qawamuna ya kwanza ni hii ya kuwaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja afikirie ataanza programu gani katika nyumbani kwake kuokoa ahli zake na watoto wake na moto wa Jahannam. Hii iwe ni hadithi ipo ndani ya nyumba, kama ni kwa wiki siku moja, kwa wiki siku mbili, watu wanakaa wanajadiliana kama tunavyojadiliana yale masalihi mengine, kama vile tunavyojadiliana masalihi mengine. Hili tulipe uzito zaidi, kwa sababu huu ndio mustakbali wa ile familia, kwamba imechukua mwelekeo wa kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.